إنما الأعمال بالنيات.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala anayestahiki kushukuriwa kwa neema zake nyingi azza wa jal, ikiwa mojawapo ni huu Uislamu uliotukusanya hapa Ijumaa leo kwa ajili ya swala hii ya wiki. Alhamdulillah, kwa Mwenyezi Mungu ametujalia sisi ni miongoni mwa hao pale walipoitwa tu Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Alhamdulillah, rehma na amani zimfikie kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na wahusieni ndugu zangu na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na takwa, kufuata maamrisho ya Allah azza wa jalla na kuwa mbali na yale Allah aliyoyakataza. Na hiyo ndiyo njia ya mafanikio yetu hapa duniani na kesho akhira, kama vile Mwenyezi Mungu alivyotueleza, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu, fanyeni mema mlioamrishwa, acheni yale mabaya mliokatazwa, na muzungumze yaliyokuwa mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Allah atawatengezea mambo yenu, wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yule atakayeishi kwa mfumo huo wa kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo ndiye aliyefaulu, tena fawzan 'azima, kufaulu sana, amefaulu kufaulu kukubwa. Mwenyezi Mungu atujalie minal faizin. Moja kwa moja tukienda katika anwani ya hutuba yetu ya leo au mada yetu ya leo. Mada ya leo ndugu zangu ni rasail. Hizi ni jumbe kutoka Gaza. Hii ndio risala yetu. Haya maneno sidhani kama yatakuwa ni maneno mageni kutokana na msikiti huu wa Baluchi na imamu wa msikiti huu, Mungu amjazi kheri. Kadhia hii ya Gaza haijakuwa na yeye ataka kutekeleza jukumu, basi iishe kwamba msikiti Baluchi siku moja ilifanya khutba kuhusu Gaza, lakini ndio msikiti wa kipekee na Mungu ndiye anayeshuhudia. Sijui kama msikiti mingine ambao mimi nauona umebaki na kadhia ya Gaza. Nimeswali Ijumaa takriban tatu, hata akizungumza mada nyingine mwisho huzungumzia habari ya ndugu zetu Gaza, ili fikra hii na kadhia hii isitoke kwenye akili za Waislamu, na akimalizia na kunut. Msikiti huu hawasomi kunut alfajr, lakini leo tumeswali alfajr hapa, kumesomwa na kunut. Si kwa sababu wana madhhabu ya Shafiia, wamesema kunut kwa sababu ya kuwaombea ndugu zetu Gaza. Hizi ni rasail kutoka Gaza. Kwa haraka haraka, ujumbe wa kwanza kutoka Gaza kwa Waislamu duniani unasema hivi: Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hii ni message twapewa sote. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Tunayemtegemea au anayetutosha sisi ni Mungu. Mungu yatutosha na hatujakosea, kwani yeye ndiye mbora wa kutegemewa. Wa naam. Kwa nini risala hii? Ni kama watuambia khadhaltumuna, Waislamu mmetusaliti, Waislamu mmetuacha au mmetuachia mkono, Waislamu mmetutupa. Ni maswali labda yazunguka kwenye akili zao wao. Hal sisi si Waislamu? Tunapozungumza hadithi nyingi za Mtume kwamba dini ilikamilika, hal hili halipo kwenye dini? Hili la kwamba Waislamu ni ndugu halipo kwenye dini? Hili ya kwamba Mtume wetu Muhammad asema Muislamu ndugu ya Muislamu halipo kwenye dini? Tena ndugu ya Muislamu na hafai kumsaliti, hafai kumuacha, hafai kumwachia adui, hafai kuacha kumnusuru. Haya ni maneno ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ikiwa radd fi'l ya yote haya ni Waislamu sisi kujifanya kama hatuelewi kinachoendelea, na kina nani tunaowatarajia watukumbushe? Hao tunaowatarajia watukumbushe ndio wa kwanza walionyamaza. Watu huzungumza kwenye mamimbar, lakini mbona hatuzungumzi habari hii? Mbona kama kwamba hawa watu ulimwengu wao ni mwingine, sio huu tunaoishi? Mbona kama hawa wanaouawa ni wanyama, na hata ingekuwa ni mambwa na wanyama ungesikia haki za wanyama wamejitokeza wazungumza. Mbona khutba hizi hakuna jamani kwenye misikiti? Mbona hata kunut hakuna kwenye misikiti yetu? Walikuwa hawana lingine. Au muniambie nyinyi Waislamu, walete message gani watu wa Gaza kwa Waislamu zaidi ya maneno haya, hasbunallahu wa ni'mal wakil? Na mwadhani nani aliyehasirika hapa? Wao ndio waliohasirika au ni sisi tujihurumie nafsi zetu? Maana sisi ndio tutakaoulizwa. Wao kama ni kutanguliza, wametanguliza vilivyokuwa ghali zaidi, ambao ni roho zao. Inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Hal wako kwenye khasara? Wamekosa nini hawa watu? Wakati Mwenyezi Mungu asema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Maiti nani na aliye hai nani? Hasbunallahu wa ni'mal wakil ilikuwa iharakishe kila moyo wa mwenye ubinadamu. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ilikuwa tutoe machozi kwa kujihurumia nafsi zetu. Duat, mashaikh, ulama, mbona kimya hiki jamani? Au tumezoea? Na kama imekuwa ni kawaida tumezoea, mbona iwe sisi? Mbona bado kuna watu hata hawahusiani na wao kidini na bado kelele zaendelea? Huu ni wakati wa watu kunyamaza, na filhali nyote mwajua na kila anayefuatilizia akhbar kwamba Netanyahu sasa hivi ameamua, ashakata shauri, ataipiga Rafah ambao ina watu 1.2 million.
Ndiyo sehemu pekee duniani yenye watu wengi kwenye eneo dogo. Urefu wake ni kilomita 55. 1.2 billion, kando na wale ambao wote wamekimbilia huko na wameamua kusema tutamaliza, maanake ni katika vituo vya Hamas, na bado tumenyamaza. Maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, mwaiona Alkaaba na utukufu wake ivunjwe vipande vipande, haiwezi kufikia damu ya Muislamu. Hili la Alkaaba na utukufu wake ivunjwe yote, kwa Mungu hilo ni dogo kuliko kumwaga damu ya Muislamu. Tunaojiita sisi ni wafuasi wa Mtume, twateta leo kila mmoja mtume ni wake. Huyu mtume hatumsomi alipokosewa adabu mwanamke wa Kiislamu na Yahudi, sio kuuawa watu milioni 20 au 30,000, 20,000. Kukosewa mwanamke adabu, yuamrisha kabila lote lile litolewe nje na wapigwe vita. Mtume wetu ni upi sisi? Ndiye huyu tunayemdai wetu? Kwenye mafundisho ya mtume hakuna aliposema mathalul mu'minin fi tawaddihim wa tarahumihim wa ta'atufihim kamathali aljasad, kwamba mfano wa waumini, mathalul mu'minin fi tawaddihim, katika kupendana kwao na kuhurumiana kwao na kusikitikiana kwao ni kama mfano wa mwili mmoja. Idha shtaka minhu udhu, kiungo kimoja kikiuma mwili wote wakesha na homa. Huu mfano twapigiwa sisi kwamba hivi ndivyo waumini walivyo. Mbona imekuwa ni tofauti? Khutab hakuna, vikao hakuna, social media groups hatuoni watu wakizungumza hilo, hata maandamano. Huku Mwenyezi Mungu atuambia Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum. Muhammad mtume wa Mungu na wale walio pamoja naye ni wakali kwa makafiri, na wao kwa wao wanasikitikiana, wana huruma. Leo twamhurumia Valentine. Mwamjua Valentine nyinyi? Ni kasisi wa Kikristo aliyetetea mabarobaro waoe akawaoza kwa siri, akashikwa na serikali ya Rome wakati huo na akahukumiwa kunyonga tarehe 14. Siku ya kunyongwa, baada ya kunyongwa, wale wafuasi wake wakaja na maua mekundu, ikawa imewekwa siku ya wapendanao kwa kumhurumia. Waislamu watoka barabarani kwa sababu ya damu ya Valentine aliyouawa, na wengine hata maana yake hawajui, na nguo mekundu na maua mekundu. Maandamano Waislamu kwenye siku ya haramu Waislamu kusherehekea, lakini maandamano ya damu za kikweli za Waislamu za magwa hakuna. Hivi twaumwa na Valentine, hatuumwi na ndugu zetu Waislamu wa Gaza. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Mulikuwa mwataka waseme nini tena zaidi ya haya? Hii ndio risala yao ya kwanza, hasbunallah wa ni'mal wakil. Ama risala ya pili, ndugu zangu, watuambia hivi: allamtumuna, mumetufundisha kuwa misimamo si kwa madhahir, Misimamo si kwa madai. Tuna misimamo sisi ya dini. Hatia umevaa kanzu na ndevu zako ni nyingi. Heri ingekuwa yamezungumza maneno ya kuwavunda moyo na watu wa kawaida, lakini kuna mpaka mashehe na ndevu zao na sijida zao na vilemba vao na makanzu yao wamewalaani Hamas na wamewaunga Waisraeli na wamezungumza maneno machafu ya kuwatia machungu kwa sababu zisizokuwa na msingi. Mara sababu wao wamechukua misaada kwa Shia, waishi na jirani na nyumba yako yachomwa, yachomeka. Jirani mshia akikuletea debe la maji awe kafiri, utamwambia sitaki maji yako mimi. Dola 22 za Ahlus Sunna ziko wapi? Mbona hazikujitolea? Akitokea wa kumnyoshea mkono, basi shika japo kidogo, pambana na huyo adui ambaye ni adui yetu sote. Hivi imekuwa sababu hiyo kwamba tusiwasaidie hawa? Eti sababu hiyo. Huyu mtume katika historia yake nyinyi hamujasoma katika sera, hata kwenye kitabu kidogo cha Nurul Yaqin hakuwekewa vikwazo mtume na Makureishi Maka, wakatolewa Bani Hashim, wakapelekwa kwenye majabali, watu wakala majani ya mti kwa njaa. Hamjui habari hiyo? Nani waliojitokeza kuvunja ule mkataba na kupasua lile sahifa la urongo lililobandikwa kuteswa wanadamu bila ya hatia? Ni vijana wa Kikureishi, hata si Waislamu ndio waliojitokeza. Waliumwa, wakaona hatuwezi kunyamaza. Vipi hao wenzetu wafungiwe, wasile, wasinunue, wasiuze, wasioe, wasiolewe? Haiwezekani. Hivi nawauliza nyinyi, mtume alikuwa hajui kuwa wale ni mushrikun au ni makafiri? Aliwaambia nendeni, sitaki msaada wenu. Waislamu, inshallah Hamas tuchukulie kimjadala, ni makafiri lakini wadhulumiwa. Huyu mwenye kudhulumiwa hasaidiwi? Ni makafiri tuchukulie hivyo, lakini ni madhulum. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajapewa utume alishiriki kwenye kikao pamoja na maami zake kikiitwa Hilful Fudhul, muungano wa kupigania haki na kupinga dhulma. Alikwenda akashuhudia watu waungana ili kuipinga dhulma isifanyike. Basi katika maneno yaliyorekodiwa aliyoyazungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwashapewa utume, akasema neema ya muungano ni muungano ule Hilful Fudhul. Na lau, sikizeni maneno ya Mtume, na lau nitaitwa kwenye huu Uislamu, mimi hivi ni mtume, lau nitaitwa kwenye muungano mfano huo, na watu walikuwa ni Makureshi, walikuwa si Waislamu. Lau nitaitwa kwenye muungano wa kisampuli hiyo nitashiriki. Waislamu, hivi dola 22 za Waarabu na Waislamu washindwa na South Africa. Tukiwasifu mtasema angalieni kwenye mimbar asifu makafiri. Hivi mtu akifanya zuri pia tusiseme kwamba amefanya zuri? Ni madhambi.
Mazungumzo ya alwala walbara yako wapi leo? Si ndio tukifunzwa kwa huu ni msingi wa imani? Huwezi kwa Muislamu mpaka msingi huu upatikane, alwala walbara, yani kuwapenda Waislamu na kuwasaidia Waislamu na kuwanusuru Waislamu. Na kinyume chake albara ni kujitenga na kuwa mbali na kila adui wa Kiislamu na kutowapenda wale maadui wa Kiislamu. Ndio maana ya alwala walbara. Bali kwenye kufundishwa kwetu ilifikia mahali kwa ule upofu na chuki zilizojengwa za kimadhehebu tukafikia hata tukavuka kwa makafiri, ikawa sasa hata kimadhehebu tufundishwa hayo. Anayesoma maulidi aona atavunja yeye imani yake ikiwa atampenda apingaye maulidi. Mkiwaona watu wapinga maulidi hawampendi mtume huyo. Tulifika huko ikawa tuko tayari kuteta na kumfikisha huyu ambaye apinga maulidi, kumuona mwenye kusoma maulidi ni mzushi mkubwa, hata salamu hafai kupewa. Ama nazungumza urongo? Tulifikishwa hapo. Hivi alwala walbara ibaki paka ndani ya madhehebu zetu, lakini isiwemo kwa makafiri na ndugu zetu Waislamu. Yani mimi uniambie leo, ikiwa mimi nasoma maulidi, basi jirani yangu asiyesoma maulidi nimpige vita, lakini Yahudi anayemuua ndugu yangu Muislamu ndugu yangu. Mbona tuipeleka hii dini tutakavyo sisi? Mbona hizi sauti alwala walbara haziko leo kwenye misikiti yetu na mashehe wetu? Jihadi ni akipigwa Mrusi Afghanistan, hawakubakia wana magharibi na mashariki na Uarabuni na Afrika. Jihad leo ikiwa kwa Mayahudi huwa si jihadi tena ile. Ikiwa wapiganaji ni Hamas wapigana na Mayahudi si jihadi. Jihadi ni ile iliyokuwa akipigwa Mrasia kule. Ikiwa hatufai kuwasaidia ndugu zetu kwa kisingizio hicho kwamba husaidiwa na Mashia, hamukusaidiana na Marekani mkitaka kumpiga Iraki mumtoe Kuwait. Mbona kulifaa Wamarekani waingie kwenye ardhi zetu, kulifaa wapewe na kawaid, kukatungwa na vitabu, yafaa kushirikiana hata na maadui dhidi ya dhalim. Muna shaka na kwamba Mayahudi ni madhalim? Mbona hakuna hizi fatwa? Waislamu mtakaa mkidanganywa hivi? Tumechoka, hatukubali. Haki tutaisema. Falastini ni kadhia yetu, Falastini ni dini yetu, Falastini ni mwongozo wetu, ni njia yetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi, shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi, wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'dhiman li shanihi, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi, sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanihi wa sallama tasliman kathira. Ndugu zangu, jambo linalo huzunisha, kama wewe wataka kuweka ya huzunisha weka, kama wataka kuweka lenye kuuliza weka, kama wataka kuweka ni lenye kustajabisha weka. Haya mambo yote yapatikaniwa ndani. Nitawaeleza haya mambo yasikitisha, yaliza na yastajabisha.
Kuona wale makafiri, mkitoka hapa nendeni mkaseme nimewasifu makafiri, niko radhi, lakini ndio ukweli. Mpaka leo hufungui social media, sikuambii mitaani, ndani ya vikao vya bunge, mwanamke atasimama kama ilivyofanyika Berlin leo, siku ya tatu, wazungumzia haki za mwanamke. Mwanamke alisimama akawaambia, acheni upuzi wenu, mwatuambia nini kuhusu haki za wanawake? Mbona hamsemi kuhusu maelfu ya wanawake na watoto wanaouliwa Gaza? Msitudanganye. Ndani ya bunge lao Ujerumani. Mumeona hayo kwa wabunge wetu? Kama haipatikani kwa wabunge wa majirani Waarabu wenyewe wa Kenya. Mimi hata sina haja kulaumu wa Kenya, walaumu nini? Sisi dini yetu copy paste, mkitaka mstaki. Sisi mkufuata tu. Litokalo kule juu ndio dini. Watatupeleka kama bendera. Leo mkiambiwa hii yafaa yafaa, kesho hii haifai. Wao ndio wanaohalalisha na wanaoharamisha at the same time. Christmas haram, siku wakitaka wao iwe halali halali. Halloween shirki, wakitaka wao isiwe shirki sawa. Wanawake kuzunguka na bila hijabu na nikabu haifai, uso ni aura. Wakitaka kuzivua zote wao sawa kwao, akitaka kutukana Mungu kwao sawa. Aya, kataeni. Ndio dini sisi hufuata kule tu, hatuwezi kusema lolote. Lakini la kustajabisha ni hilo kwamba leo waandamana watoto Fransa, Amerika, UK sababu ya ubinadamu. Wameshindwa, hawawezi kuona damu za wanyonge za mwagwa, za watoto, za wanawake. Waislamu tumenyamaza kimya. Kisha sisi Waislamu, sababu ndevu zetu nyingi na kofia na vilemba. Sijawasilimisha, sijasema wale ni Waislamu sisi ni makafiri. Nasema ule ukweli. Niwaulize nyinyi, hili jambo halihuzunishi, halisikitishi, halishangazi? Nyinyi hamshangai? Na kama wewe kwa hili husikitiki, hulii, wala kwako halishangazi, jitafutie mahali pa kujipeleka, uchunguze moyo wako. Maana kama ni kwenye dini, si mafundisho ya dini yetu haya. Yaani Muislamu mwenzako damu zote za mwagwa, hata habari una, wajitakia wenyewe. Wajitakia wenyewe. Kwa hiyo Mtume Ghazwatu Badr na udhaifu wake waliouawa wajitakia wenyewe. Na vita vya Uhud wajitakia wenyewe. Mtajieni vita moja tu ya Mtume walikuwa wao ni wengi kuliko maadui zao. Ghazwatu Mu'ta watu 3,000 Mtume awapeleka wakapambana na watu 200,000. Hamsomi Qur'ani? Kam min fi'atin qalila ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah. Hizo ndizo imani. Toka lini tukapigana na wengi sisi? Na hata vita vimoja vya Hunain walipokuwa wao ni wengi na wakajiona ni wengi, ndipo waliposhindwa. Mungu kuwatia adabu kwamba waman nasr illa min indillah. Nyinyi hamustaajabu na haya? Nikiangalia hayo nakumbuka aya hii, nimaliza maneno, japo khutba yangu ilikuwa haijaisha, lakini kwa sababu ya wakati. Wallahi nikiangalia haya yanayoendelea nakumbuka aya hii na yaniogopesha sana. Mwenyezi Mungu aliposema, ha antum haulai tud'aun litunfiqu fi sabilillah faminkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu an nafsihi wallahu alghaniy wa antumul fuqara wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amthalakum. Allah subhanahu wa ta'ala sema hawa hapa ili nyinyi mwaitwa msaidie ndugu zenu, mwaitwa mutoe katika njia ya Mwenyezi Mungu, hamutaki, mwafanya ubakhili. Ubakhili Hamuna silaha za kutoa, hamuna pesa za kutoa. Mabakhili, tumekuwa mabakhili mpaka kwenye dua, mabakhili mpaka kwenye dua. Kisha Mungu asema, na atakayefanya ubakhili basi ajifanyia mwenyewe, kwa sababu dini ya Mungu itanusurika tu kwa kupitia sisi au wengine. Si dini ya Mungu hii itanusurika, wala mna shaka na hilo. Mungu ashasema kwenye Qur'ani. Lakini sikilizeni haya maneno ya mwisho, Mwenyezi Mungu asema nini? Wa in tatawallaw, kwa sababu gani? Wallahu alghani wa antumul fuqara, sababu Mungu ni tajiri, nyinyi ni mafukara. Mungu ajua yeye vipi atafanya kundi lake na jeshi lake linusurike. Lakini maneno ya mwisho Mwenyezi Mungu asema, wa in tatawallaw, ikiwa mutakimbia, ikiwa mutayapa mgongo haya, ikiwa mutaritadi, mutaacha ya sawa, yastabdil qauman ghayrakum, atawaleta watu wengine ambao si nyinyi. Nyinyi mlifikiria South Africa iumwe na Palestine na Masri na Urdun na Syria ziko pale pale na Saudia na zote, hata habari hawana. Junub Afrika, nyinyi mliwahi kufikiria hivyo? Yastabdil qauman ghayrakum, Mungu atawaleta watu wengine ambao sio nyinyi. Thumma la yakunu amthalakum, kisha hawawi kama nyinyi. Waislamu, turudieni kwa Mungu. Mimi kama nina maneno ya kuambia Gaza, wallahi nawaambia tusameheni tu, nyinyi mtegemeeni huyo huyo Mungu wenu. Antumul a'laun, nyinyi ndio washindi, nyinyi ndio mko juu, nyinyi ndio mlioongoza, nyinyi ndio mlio na rehema za Mungu. Na hadithi za Mtume nyingi ilikuwa nzitaje zinazoshiria kwamba hawa watu wanusuriwa na Mungu, lakini wakati sina. Nataka tu ilikuwa nitoe hizi hadithi kisha niwaulize wale wanaowaponda hawa, na hizi hadithi mwaweza kuzifuta? Zifuteni, zifuteni hizi hadithi ambazo zasifia ndugu zetu hawa, mpaka kutajwa Asqalani ambao ni Gaza, kwamba Mungu yuko na wao na kundi hili ndilo kundi bora linalopendwa na Mungu. Je, hii hadithi nao mwaweza kuifuta? Ifuteni kama nyinyi kweli muona hawa hamasa ni wabaya, futeni na hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mimi na maneno mengine ya kunena, swalieni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين. اللهم انصر إخواننا في فلسطين، اللهم انصرهم في غزة، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم ولا تكن عليهم، اللهم كن لهم مؤيدا ونصيرا. اللهم اشف مرضاهم وداوي جرحاهم، تقبل شهداءهم. اللهم عليك باليهود الغاصبين، اللهم عليك بالأعداء ومن عاونهم، عليك بهم فإنهم لا يعجزون. شتت شملهم وفرق جموعهم وزلزل الأرض من تحت أقدامهم يا قوي يا عزيز. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.